Jana kama mlikuwepo hapa, mligundua kwamba kuna mpaka mafuta feki, wale waliokuwepo jana, lakini sawa. Kwa hiyo leo tunasimamisha majira ya mpaka mafuta original. Waliokuwepo jana wanakumbuka. Kwa hiyo tunasimamisha majira na nyakati za mpaka mafuta original. Sema Mungu Baba, siku ya leo kwa damu yako utusamehe, uturehemu, ututakase kwa ajili ya mpaka mafuta feki aliyekuwepo akinyang'anya, akipasua kanisa. Kuanzia sasa hivi tunamfuta kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunasimamisha majira na nyakati za mpaka mafuta original. Asante kwa kuwa jambo hilo umelitenda wewe mwenyewe, lionekane kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, lionekane kwenye mbingu zote, anga zote, jua, mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, kwa weupe, wekundu na weusi. Asante kwa kuwa umelitenda kwa damu yako mwenyewe, imekuwa hivyo. Kwa mujibu wa Waebrania 9:17 mpaka 22, nasimamisha hii kwa kunyunyiza damu.
Sasa kaja mwenyewe aliyetuma, sharti amiliki yeye aliyetuma.
Tunasikia kuabudiwa hakuna kama wewe. Asante kwa ajili yote unayotutendea. Tunasikia furaha, tunasikia amani. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya ibada hii. Utukuzwe, ubarikiwe. Tunakupenda kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakushangilia kwa ajili ya hayo yote unayotenda kwa leo. Ni malimbuko. Mchele. Mchele kabisa. Haya ni mahindi. Haya. Wewe ndio chukua mahindi. Wewe. Wewe una kule. Chukua mahindi. Haya, makuhani wa jiji la Siloamu na nyie mpate zawadi. Makuhani wa jiji la Siloamu mgawane, ila mfanye kazi, maana asiyefanya kazi asile. Haya, huyu kama namkumbuka, namjua huyu, namkumbuka. Okay. Aha. Nahitaji nini? Kuja kuwakabidhi eh? Haya. Wamepokelewa.
Ndio utaratibu huko mjini, nitaandika bure. Ndio utaratibu huko mjini, kwa sababu sisi lazima tuonyeshe mfano pia. Ni sawa sio sawa jamani? Alafu tena leo amekuja lango la majira ya kufanya ya kulipwa. Si mema hayo?
Sina tena pressure.
Bora.
Ah, wewe ni mzuri. Baba, wewe.
Wote Mungu Baba, asante kwa kuwa tumepokea kila kitu kwa uhalisia. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya kupokea kila tulichopanda kwa uhalisia, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Sifa, heshima, shukrani na utukufu tunakurudishia kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Asante kwa viatu vya utajiri kwa uhalisia, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Naomba ukae dakika moja tu. Nataka nijue kama uko ambaye hujaokoka na uko katikati yetu unasema nataka niokoke. Nione mkono wako pale ulipo. Hujaokoka. Hujaokoka. Na uko katikati yetu na mkono wako. Wote tumeokoka. Nimekuwa. Wewe hujaokoka? Hujaokoka? Wote tumeokoka. Imekuwa. Anakuja, njoo basi mara moja. Si wakati wa kusita sita. Na ukiokoka unapokea vitu vizuri sahihi. Mwingine hajaokoka, njoo. Asante. Asante. Mwingine tena. Mwingine tena hajaokoka. Njoo kikimbia. Njoo. Mwingine tena changamka. Njoo kikimbia. Asante. Mwingine tena. Mwingine tena. Njoo mara moja. Asante. Asante. Kanisa, tuinue mkono kwa wanaokoka. Sema wote, Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hao wote ambao wameokoka siku ya leo. Tunaunganisha na kupokea mambo mazuri na malipo ya mambo mazuri na utayari kwa utajiri kwa uhalisia kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Sasa inueni mikono juu. Ni wote inueni mikono juu. Sema Mungu Baba, kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, siku ya leo Baba yetu na Mungu wetu, na tubu mbele zako, nisamehe kwa kila jambo ambalo nimelifanya kinyume na wewe Mungu, na tubu unisamehe kwa maisha yangu Yote, nisamehe kwa majira zote ambazo sikukujua wewe Mungu. Leo hii nimeamua kabisa kubadilika moyo, nafsi na roho. Nimeamua kuokoka moyo, nafsi na roho yangu siku ya leo, kupokea wokovu wa Baba kwa uhalisia, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Naungana na Wakorinto wa kwanza 15:25. Sharti Mungu umiliki maisha yangu yote kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Kuanzia leo sitaitumikia dunia tena, na mkana shetani na kazi zake zote ndani ya maisha yangu kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa mmeokoka sasa. Sasa mtaongozana na huyu kuhani, ataongoza mahali pa kwenda na darasa lenu zuri kabisa na masomo yenu mtapewa, na baadaye wale wanaohitaji uponyaji na darasa la uponyaji kule juu mtaenda kumwona kuhani Joshua. Mungu awabariki. Huyo ana mtoto sawa. Nafikiri leo kama nimemwelewa Baba, tumepokea vitu vizuri, baharini hatuendi. Imekuwa. Sema Mungu Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunaenda tukiwa na utayari wa utajiri kwa walisi wake na mambo mazuri kwa walisi wake. Sifa, heshima na utukufu na shukrani na kurudishia wewe Mungu kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Mungu amewabariki.